Mimi nilikuwa na swala tu au nataka mchanganuo kuhusu hii adhabu mpya au sijui faini mpya ya papo kwa papo. Hii faini ya papo kwa papo naona kwamba ishaanza kufanya kazi kwa mujibu wa vyombo vya habari, na nadhani kule mjini tayari ukaenda, nadhani kuna wengine tayari wanapewa adhabu, lakini hawa walio wengi huku hawaijui. Na kwa nilivyosikia nilishtuka, kwa sababu niliambiwa kwamba kama bodaboda ipo mjini pale imeweka katika sehemu inayopita watu, wewe ukaipaki pale, basi faini yake ni 150,000. Nikaona kwamba swala kama hili hapa, na hivi ndio vyombo vyetu vya ulinzi, bora tulipatie ufafanuzi, tujue hizi faini zikoje, ili tusije tukawa huko mitaani tunadanganyana, pengine ziko hivi au pengine wilaya yetu, lakini nadhani nchi nzima wilaya yetu hajatokezea ilomkuta au haijaja huku, mambo yale mjini tu.
Mara nyingi tunapokuwa tunaitwa kwenye vikao kama hivi, wao ndo wanakuwa wakuu wa kutoa taaluma juu ya masuala ya uendeshaji pamoja na uchukuaji wa abiria hasa kwenye bodaboda. Na wanapokuwa wanatoa taaluma wanasema huduma zote zile uwe nazo. Lakini mara nyingi sana wanapokuwa wanatukamata, wanachoangalia zaidi ni vitu viwili tu. Wanaangalia leseni pamoja na helmeti. Vilivyobakia vote hawaangalii. Kwa nini?
Nafikiri kuna masuala mengi watu wamezungumza na mengine yanatuhusu sana jumuiya, lakini ningeanza na swala la ndugu nani? Idarusi, ndugu Idarusi. Ndugu Idarusi, kwa kujibu ili kwa haraka haraka, swala lako ni zuri sana, na kama ulivyosikia mimi ni mwenyekiti, ni kaimu mwenyekiti. Kuna matatizo kidogo yalitokezea hapa katikati kwa jumuiya na tumepitia kipindi kigumu kidogo, na mpaka sasa hivi uongozi umeweza kubadilika, na ndio sasa hivi tuna koramu nyingine ya uongozi, na tuko kwenye taratibu za kuhakikisha kwamba kila mmoja aliyekuwa amelipa kuhusu taratibu, ikiwa kikoti ikiwa nini, tunahakikisha kila mmoja afanye nini, anapata zile taratibu, na ndivyo sasa hivi tumesimamia kuhakikisha kupita katika ngazi zote, kuhakikisha bodaboda inasimama katika njia iliyokuwa nzuri.
Kwanza niwapongeze wale jumuiya ya bodaboda Braz na wale bodaboda Braz. Ninakaribia miezi 8 hapa tangia kufika magharibi ya na bodaboda. Kwenye kumbukumbu zangu, bodaboda nikimaanisha bodaboda yule ambaye ana uhalali wa kuwa bodaboda, aliyepata ajali kwa kipindi cha miaka miezi 8 ni mmoja, ila wale waendesha pikipiki kila siku wapo wanaopata ajali. Nikija kwa swala la kwako lile, ulisema kwamba mmesoma kuna hiki kuna hiki kuna hiki, lakini je, kwenye kijiwe chako ukitoa wewe pengine na mtu mmoja, hao wengine wote na unawaona hawa wanafanya kazi, je, ni wanachama? Wana sifa za kukaa hapo kijiweni? Masuala hayo ana sifa, na hawa wengine inawezekana tuna hawa watu wengine ambao hawana sifa ya kuwa bodaboda, tunakaribisha sisi wenyewe, kwa sababu ili mtu huyu afanye kazi katika kijiwe chako lazima alipe. Hukuvaa fomu papo kwa papo inakuhusu, mchafu papo kwa papo inakuruhusu, ya umevaa ndara viatu vya ndara vya kuendea maliwatoni havifai. Kiatu kinachotakiwa ni kuvaa ni raba, buti.
Aonye pikipiki hao, wengi wao wanafanya biashara hii kwa kufanya vitendo vya uhalifu. Nimepakiwa kenda kijiweni, hapakiwi njiani, anapakiwa kwenye vijiwe vyenu, kwenye hivyo vijiwe abiria anapakiwa, akifika mbele kanyang'anywa simu, kapigwa na makofi, kaachwa na hembegi imechukuliwa. Bodaboda anarudi kama kwenye kijiwe chako kama hajafanya kitu, lakini hana hii. Angekuwa na hii pia na waabiria najua, anakutizama hivi, mimi umenipakia, atajua yule namba 4 kavaa nani rangi fulani, huyu wa sehemu fulani. Anaposema anapata msaada wa moja kwa moja. Sasa haya makosa mengine bodaboda tunayalea sisi, tunayalea.
Sasa wilaya tumeamua muda mliopewa umetosha. Jeshi la polisi, OCD, tuanze operation DTO, tuanze operesheni maalum kwenye vijiwe vyote, wala hakuna sababu. Sisi tunachohitaji kafate taratibu, uwe unatambulika, kwa sababu hawa wasiotambulika hawa, yule babangu hawawezi, hawawezi kabisa yule. Mimi nawajua na leo sijawaona, leo nimeona sura. Sio mara kwanza kuita hapa sisi hawa. Sio wote leo ndo katueleweka hapa kwamba kuna bodaboda na kuna pikipiki. Sio wote na sisi tunawaita kwenye kundi hilo la bodaboda. Tunawaita sana hapa. Wakija leo hizi sura sizo, hizi angalau kidogo leo za watu wastaarabu unawaona. Wanakuja hapa ukiwaona. Ukiwaona tu wewe mwenyewe unapata ile picha. Na vijiwe vyangu matata wakija hapa, yale mavazi yalosemwa tafrani, nywele, manake kama mtu unajielewa ukisha kumuona tu huyu, hata kwa tena una shida ya usafiri, kwanza unasubiri mtu mwingine. Ingawa mavazi sio sababu, lakini wewe mwenyewe appearance yako, the way unavyoapia kwa mtu, imani, mtu hawezi kuwa na imani na wewe. Haya, boda boda yote leseni muhimu. Leseni muhimu. Yaani ukiachilia yale makosa yale ambayo yatakwenda kwenye posti ya papo kwa papo, yale yote yawe, manake yenyewe unadhifu wenu ni jambo muhimu sana. Lakini hayo ya leseni, leseni yako wewe mwenyewe, sababu wewe leseni upewi, lazima utafunzwa. Leseni ya biashara, sawa? Taratibu zile zote kama umefuata utakuwa na plate namba inayohitajika, sawa? Hizo bodaboda OCD kwenye wilaya yetu bado zitaki. Zikitaka kuja kufanya biashara hii ya bodaboda zije zikiwa kamili, si vinginevyo.